Baba mkwe alimtongoza.
Nifa, wewe sio mke wa mwanangu tu, unaonaje ukanibariki penzi lako?
Wewe ni baba yangu, acha ujinga.
Akamkataa kwa mkazo.
Hicho kitu hakiwezekani.
Sawa, nitajua cha kufanya.
Mkwe akamloga mjukuu wake.
Kwa nini unamtesa mjukuu wako? Naomba uniachie mwanangu.
Ukinikubalia ombi langu, mwanao atapona, la sivyo giza litamfunika.
Akamwambia mumewe kuhusu mkwe wake.
Baba yako ni mchawi.
Kama umechoka kuishi na mimi useme, lakini sio kunitukania baba yangu.
Hii ni hadithi itakayokufundisha kuwa watu wabaya sio wale wanaotoka mbali na familia yako, wengine wabaya wetu ni wale waliopo ndani mwetu.
Kabla ya kuanza hadithi hii, gonga like mwanangu, gonga kabisa, kisha niambie kwenye komenti umependezwa na nini kwenye hii hadithi. Bila kupoteza muda, tuanze.
Nifa alikuwa mwanamke mrembo mwenye sura ya kupendeza na roho ya upole. Aliolewa na Amani, kijana aliyejulikana kwa bidii yake na heshima aliyopewa mtaani. Harusi yao ilikuwa gumzo kijijini, kwani ilijaa mapenzi na shangwe tele. Lakini ndani ya furaha hiyo kulikuwepo kivuli kizito kilichojificha nyuma ya macho ya mtu mmoja, Njofu, baba yake Amani. Njofu alikuwa mzee mwenye pesa na nguvu za kifamilia, lakini alikuwa na siri kubwa: alikuwa mchawi. Watu kijijini walimuita kwa heshima ya hofu, wakisema aliweza kumgeuza mtu awe kama kivuli chake kwa dakika chache tu. Lakini nyuma ya pazia hilo, tamaa yake ilikuwa imemvaa, tamaa ya mwili na tamaa ya nguvu za giza. Baada ya harusi, kila mara Nifa alipokwenda kwa wakwe zake, macho ya Njofu yalimganda kama sumaku. Alitafuta kila namna ya kubaki naye peke yao, akijaribu kumnong'oneza maneno ya siri. "Nifa mwanangu, wewe si wa Amani pekee, unaweza kuwa wangu pia." Lakini Nifa, kwa heshima na ujasiri, alimkataa waziwazi. "Mzee, wewe ni baba mkwe wangu. Heshima inanilazimu nikutazame kama baba, si vinginevyo." Maneno hayo yalimchoma Njofu kama moto. Nafsi yake ilianza kuchukua upande wa giza zaidi. Aliapa moyoni, kama wewe umenikataa, nitakuharibu kwa njia nyingine. Nitakufanya ulie machozi ya damu kupitia yule unayempenda zaidi. Usiku wa manane, Njofu akaingia kwenye chumba chake cha siri chenye vichwa vya wanyama waliokufa, chupa za damu na uvumba uliokuwa ukiwaka. Alimtaja jina la mjukuu wake, binti mdogo wa Nifa, na kuanza kutupa vifungo vya uchawi kwenye moto. Kwanza mtoto alianza kuugua ghafla bila sababu. Alikuwa akilia usiku kucha, akipiga kelele kana kwamba anaona kivuli kisichoonekana kwa macho ya kawaida. Nifa alichanganyikiwa. Amani naye alishindwa kuelewa chanzo. Walienda hospitali, lakini vipimo vyote vilionyesha mtoto hana ugonjwa wowote. Ndipo simulizi ya uchungu ikaanza. Nifa alianza kupata ndoto mbaya. Usiku mmoja aliona mtoto wake akiwa katikati ya shamba la miwa, akizungukwa na wanyama weusi waliokuwa wakicheka kwa sauti za kutisha. Alipojaribu kumkimbilia mtoto, aliona sura ya Njofu ikicheka na kusema, "Nilikuonya. Ukikataa mwili wangu, moyo wako utapasuliwa na kilio." Asubuhi, mtoto wake alipoamka, alionekana dhaifu zaidi, macho yake yakiwa mekundu kana kwamba hakulala usiku kucha. Hali hii ilimfanya Nifa ajue hii si ya kawaida. Lakini kila alipojaribu kumwambia Amani kuhusu mashaka yake kwa baba mkwe wake, Amani alikataa kwa hasira. "Nifa, baba yangu si mtu wa aina hiyo. Wewe unamkosea heshima. Siwezi kuamini maneno haya." Maneno ya Amani yalimuumiza Nifa. Alijikuta yuko peke yake kwenye mapambano ya kulinda mtoto wake. Ndipo akamtafuta mama mmoja mzee kijijini anayeitwa Mama Nyamvula, anayejulikana kwa tiba za kienyeji na dua za kukabiliana na wachawi. Mama huyo alimtazama Nifa kwa macho ya huruma na hofu. "Binti yangu, mtoto wako ameshikiliwa na nguvu kubwa. Huyu si mchawi wa kawaida, huyu ni mtu aliye karibu sana na familia yako. Kila kitu ninachokiona kinanipeleka kwa Ada Njofu." Nifa alishtuka, machozi yakimtoka. "Lakini huyo ni baba mkwe wangu. Nitafanya nini sasa?" Mama Nyamvula akamwambia, "Kuna njia moja tu. Lazima uwe jasiri, usimruhusu aendelee kumnyonya mtoto wako. Ila kumbuka, mapambano haya yatakuweka kwenye vita na mtu mwenye nguvu kubwa za giza." Nifa alishikilia mkono wa binti yake mdogo na kuapa moyoni, "Nitakupigania hata ikibidi nife." Usiku mwingine, hali ilizidi kuwa mbaya. Mtoto alianza kupoteza sauti yake. Kila akijaribu kulia, midomo yake ilifunguka lakini sauti haikutoka. Nifa alipiga kelele akilia, lakini Amani alibaki akishangaa bila msaada.
Lazima tumpeleke hospitali mara moja. Amani alipiga kelele. Lakini daktari wa mara ya pili alitoa kauli ile ile. Mtoto hana tatizo la kiafya. Hii ni hali isiyoelezeka. Kwa hasira na kukata tamaa, Nifa alimkabili Njofu moja kwa moja. Wewe ndiye unayefanya haya, sivyo? Kwa nini unamfanyia mjukuu wako hivi? Njofu alicheka kwa sauti ya kutisha. Nifa, mwanamke mzuri zaidi ya wote niliyewahi kuona. Kumbuka nilikupa nafasi. Ukikubali, hii yote inaisha. Mtoto wako anarudi kama zamani. Lakini ukikataa, utaendelea kuona anadhoofika mpaka hatimaye atatoweka mikononi mwako. Nifa alimsogelea karibu, akimtazama kwa macho ya hasira yaliyojaa machozi. Hata kama utaninyonga, sitakubali. Sitakuwa mke wa mzee mchawi na mshenzi kama wewe. Kauli hiyo ilimchochea Njofu zaidi. Alimrushia maneno ya laana, basi ujue vita hii imeanza rasmi. Utaomba huruma yangu kwa mara nyingine, lakini sitakuwa tayari. Mama Nyamvula alipoitwa mara nyingine, alikuja na chungu chake, miti ya dawa na dawa za kufukiza. Alianza kumfanyia mtoto tiba za kienyeji akitumia majani yaliyosagwa na dua za nguvu. Kwa muda mchache, mtoto alianza kupata usingizi mzito na akapumua kwa amani. Lakini usiku ulipofika, hewa ya ajabu ilijaa kwenye nyumba. Vitu vilianza kuanguka vyenyewe, taa ikazima ghafla. Ndipo sauti ya kicheko cha mzee Njofu ikasikika ndani ya ukuta, hamwezi kunizuia. Mtoto huyu ni mali yangu. Mama Nyamvula alikaza dua zake akimwagia maji ya dawa kila kona ya nyumba. Lakini ghafla mlango ulifunguka wenyewe kwa kishindo, upepo mkali ukaingia na mtoto akaanza kutetemeka kitandani kana kwamba ananyanyuliwa juu na nguvu isiyoonekana. Nifa alipiga kelele akimkumbatia binti yake kwa nguvu. Amani, ambaye muda wote alikuwa anashindwa kuamini, sasa alianza kuona ukweli. Aliona wazi kivuli cha baba yake kikipita ukutani, macho yake yakimwangalia kwa hasira. Kwa mara ya kwanza, Amani akasema kwa sauti ya hofu na kilio, "Baba, kwa nini unafanya hivi?" Lakini kivuli kilicheka tu. Baada ya tukio lile, Amani hakuwa na budi ila kuamini mke wake. Aliamua kusimama upande wa Nifa, japokuwa ilimuuma sana kumpinga baba yake mzazi. Wawili hao walimtafuta mchungaji mmoja mashuhuri kijijini anayeitwa Mchungaji Ngwajima ili kusaidia mapambano haya ya kiroho. Walimpeleka mtoto kanisani usiku, wakimlaza mbele ya madhabahu huku wakimwaga machozi. Mchungaji alianza maombi ya moto, akimfunga roho za giza na kumtaja mchawi aliye nyuma ya mateso ya mtoto. Ghafla, mtoto akaanza kutetemeka, macho yake yakawa meupe na sauti ya mzee Njofu ikasikika ikitoka kinywani mwa mtoto. Hamuwezi kuniondoa. Huyu mtoto ni kafara yangu. Nifa alinichezea moyo wangu, sasa atanilipa kwa damu ya mwanawe. Kanisa zima likatetemeka, watu waliokuwepo wakapiga kelele za maombi, wengine wakishangaa. Nifa akajikuta akilia kwa uchungu, akimkumbatia binti yake, huku akiapa kwa sauti ya kilio, hata iweje, nitakupigania mwanangu. Hata kama mchawi huyu ni baba mkwe wangu mwenyewe, sitakuruhusu uendelee kututesa. Na hapo vita halisi kati ya nuru na giza ikaingia hatua mpya. Kanisani, wakati mchungaji Ngwajima akiendelea na maombi ya moto, hali ilibadilika ghafla. Mtoto wa Nifa alianza kupiga kelele zisizo za kawaida, akiongea kwa sauti nzito ya kiume. Sauti hiyo ilikuwa ya Njofu. Wewe mchungaji mdogo, unadhani unaweza kuniondoa? Mimi nimekula watu wakubwa, nimepiga vita vikubwa kuliko hivi. Huyu mtoto ni kafara yangu na hakuna atakayenizuia. Watu waliokuwa wakishuhudia walitetemeka kwa hofu, wengine walikimbia nje ya kanisa wakilia. Lakini Nifa alibaki pale akimkumbatia mwanawe kwa machozi, akimlilia Mungu kwa uchungu. Mchungaji Ngwajima hakusita. Aliendelea kupiga dua kali, akimwagia mafuta ya upako na kutangaza kwa mamlaka, Njofu, jina lako limefunuliwa. Huna nguvu mbele ya Mungu. Ondoka kwa huyu mtoto sasa hivi. Ghafla, mtoto akaanza kurusha mikono na miguu kana kwamba anapambana na nguvu zisizoonekana. Kila mtu alijua huu ni mgongano wa kweli kati ya mwanga na giza. Amani, aliyekuwa ameduaa, akili mwake akimfikiria baba yake kwa mara ya kwanza kama adui. Machozi yalimtiririka. Kwa nini baba? Kwa nini unataka kumwangamiza mjukuu wako? Kwa nini unatesa familia yangu? Ghafla aliingia kanisani hapo mwanaume mmoja na kumnong'oneza Amani na kumwambia, tumepata taarifa ya kwamba baba yako kafariki kwa ajali ya gari.
Amani alishangilia badala ya kulia, watu wakatahamaki taarifa zilipoenea kanisani hapo. Watu walifurahi sana, mtoto wa Amani akarudi katika hali yake ya kawaida. Watu wakamtukuza Mungu. Hadithi yao ikatuacha na funzo kwamba Mungu hadhihakiwi na adui anayeumiza zaidi ni adui aliye nyumbani mwako.
Asante sana kwa kufuatilia hadithi hii. Niandikie ulichojifunza kwenye komenti. Usisahau kulike na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bye bye.